Tumewasili Karatu na tuko katika uwanja wetu wa nyumbani kwa muda Black Rhino. Tuko hapa na meneja Nizar Halfani, atakwenda kutueleza timu ina hali gani mpaka sasa hivi, mazoezi yanaendeleaje, na huu uwanja ambao sisi tumeuchagua kuwa uwanja wetu wa nyumbani tuna kumbukumbu nao nzuri. Meneja atatukumbusha kile ambacho kilitokea mara ya mwisho na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya KMC. Hii ni Big Stars TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipite chochote ambacho kinaendelea katika familia ya Fountain Gate. Niza, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa kabisa.
Muongee kwa kutabasamu.
Yeah, tuko vizuri, tuna hali nzuri, ndio maana naongea kwa tabasamu.
Hali ya hewa ya Karatu mpaka sasa hivi ipoje?
Hali ya hewa ni kama Singida tu. Kidogo kuna joto sio sana, lakini hali ya hewa ni nzuri na ni hali ya hewa ambayo kawaida tumeshaizoea kikubwa, yani tumeizoea hali ya hewa, kwa hiyo nadhani ni haitusumbui.
Watu wanauliza kwa nini Karatu na sio sehemu nyingine ambako tungechagua kuwa uwanja wetu wa nyumbani?
Karatu ni kwanza pana uwanja mzuri, pia tuna kumbukumbu nzuri na uwanja huu, na kitu kikubwa zaidi tuna mashabiki wengi sana Karatu. Yaani wanaipenda sana timu yetu. Kwa hiyo tumeona ni sehemu ambayo itakuwa ni nzuri kupata sapoti. Kwa hiyo ndio maana tukaleta hapa Karatu. Naamini tutapata sapoti, kwa sapoti ambayo tutakaipata naamini tutafanya vizuri mechi inayokuja, kwa sababu ni mechi muhimu sana ya KMC. Tumeona mechi wamecheza jana. Sio kama ni timu mbovu, ni timu nzuri. Tunaamini utakuja kuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tunajiandaa, ndio maana tumekuja mapema tujiandae vizuri ili kwa ajili ya kukabiliana nao.
Naona matimu imeanza mazoezi siku ya leo na hali ya kikosi mpaka sasa hivi ikoje?
Hali ya kikosi iko vizuri, kila mmoja yuko vizuri na watu wana morali wa mechi. Yeah.
Kocha kwa mara ya kwanza anaingia Karatu. Meneja nafikiri bila shaka utakuwa umeshampa uhalisia wa uwanja huu. Yeye mwenyewe binafsi amezungumza nini?
Amefurahishwa kwanza mwanzoni wakati anakuja kutokana na mazingira jinsi yalivyo, alikuwa haamini kama kunaweza kuwa na uwanja mzuri namna hii, lakini alipofika hapa akasema uwanja huu timu yangu naamini itacheza vizuri. Naamini timu yake itacheza vizuri na kwa sababu timu yetu sasa hivi inacheza vizuri. Kwa hiyo na uwanja tumechagua, naamini mpira utakuwa mzuri sana, watu wataenjoy, watu wa Karatu.
Okay. Mbali na kucheza na KMC siku ya tarehe 11, tuna mchezo wa FA siku ya tarehe 15. Tutakuwa hapa hapa Karatu au kutakuwa na mipango mingine?
Nadhani tutakuwa hapa hapa Karatu kwa sababu hatuwezi kucheza mechi tarehe 11 then tukahamisha uwanja. Nadhani hiyo mechi ya FA tutachezea hapa hapa Karatu, kwa hiyo tutakuwepo sana Karatu, watu wa Karatu tutegemee kuwepo kwa muda mrefu hapa kama siku 8 kama siku 6. Kwa hiyo tunawategemea sana kwa support yao na tunaomba watu support kama wanavyotusupport siku zote. Tunaamini hapa ni mashabiki wetu, wanatupenda, wanaipenda Singida. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda vizuri.
Morali kwa wachezaji kwa sababu tunang'ang'ania sasa nafasi ya top 4, meneja pamoja na management kwa ujumla.
Morali iko juu, kila mmoja anataka kupata nafasi ya kucheza na anayepata nafasi anafanya vizuri kwa sababu anajua waliokuwa nje nao wanafanyaje, wanatafuta nafasi. Kwa hiyo morali iko juu, kila mmoja anatamani kucheza na kila mtu anaitaka hii mechi.
Wito wako kwa wanakaratu?
Naomba waje kama siku zote wanavyokuja. Naamini watakuja wengi kwa sababu timu wanaipenda. Naamini watakuja wengi na tunawategemea kwa tusapoti ili tuweze kushinda hii mechi.
Asante sana meneja. Haya, huyo ndo meneja wa timu hii, timu yenye burudani kuliko timu zote, timu ambayo inahakikisha inatoa burudani ndani na nje ya uwanja. Tuna meneja ambaye amezungumza vizuri, lakini tuna afisa habari ambaye naye huwa anazungumza vizuri kweli kweli. Tumetoka kuongea na meneja, lakini pia tutakuja kuzungumza na afisa habari atuambie kuelekea mchezo na yeye kama yeye amejipangaje na bato ya top 4. Mimi naitwa Nasma, endelea kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Big Stars TV.